Mnyonge Mpeni. Nataka tujumuike sote katika kujua hadithi ya maisha yangu ndani ya kitabu cha masimulizi ya maisha ya familia ya Mzee Mpeni. Katika utangulizi wa mwanzo na kwa sasa ni simulizi inavyoanza kama ifuatavyo. Ilikuwa hivi.
Naomba mnisamehe kwa kuwachelewesha kulala, lakini na jambo kidogo nataka tuzungumze na nyinyi. Na jambo lenyewe naweza nikawa labda ninapatia au nakosea, lakini katika hili nafikiri muda wake umefikia. Mimi nahitaji kuoa.
Unachokiongea huko sahihi?
Kweli baba, mimi niko sahihi. Na muda wenyewe umefikia. Au labda nyinyi wenyewe msijui.
Kwa hiyo usimuelewe mama tofauti, tunashangaa mama kweli Mungu ni mkubwa.
Kwa hiyo ninaomba ridhaa yenu, alafu nabaki nasikiliza nyinyi.
Hakika Mungu ni mwema. Mimi kwa hilo hata siamini. Naona kama vile ni picha nimeletewa mbele ya ukuta.
Jana tumekusikia sawa, tutalijadili swala alafu tutakupa majibu kesho, sawa? Si ngoja tukalale, usiku umeshakuwa mwingi.
Sawa.
Sawa?
Asante sana.
Basi wewe na amani kijana.
Usiku mwema.
Haya, na kwako pia.
Amin.
Haya, sawa.
Baba,
Na mwanangu,
nilikuwa na ombi moja.
ndio
Likizo ya mwaka huu nilikuwa nataka kama inawezekana na mimi kidogo nikapumzike nje ya mkoa au hata nje ya nchi.
vizuri sana mwanangu.
Lakini ni vizuri zaidi kama nitapata fursa kwenda kutembelea mbuga za wanyama.
Mbuga za wanyama.
Ndio.
Sawa mwanangu.
Sawa, kikubwa nachofanya hivyo si kwamba labda nitawaacha pekee yenu wazazi wangu.
Ndio.
Ila nahitaji kidogo na mimi angalau nibadilishe mazingira. Nipumzishe akili.
Kweli kweli. Mama Bila, asante. Ah, bora umejali kaka hapa.
Mama, shikamoo.
Maana habari za mama.
Namshukuru Mungu. Wazazi wangu,
Ndio.
mmenizuia nisiende kazini. Sijui kuna habari gani.
Ah, okay, ni kweli baada ya kuwa tumeongea jana ile usiku, kwa nikaona si vyema kwanza wewe wahi kazini, hapana. Hili nalo ni la msingi zaidi. Labda mama Bile, kuna maelezo mengine?
Yaani mimi sina zaidi ya asante kwa Mwenyezi Mungu na kwako pia. Kwanza siamini,
Ah, I see.
siliamini hilo.
Mama, mnanifurahisha sana.
Ndio.
Na pia niseme katika hili niko serious.
Wow.
Sawa.
Yeah, kwa sababu naona kabisa kwamba umri wenyewe unanisupport. Na pia hata mchumba mwenyewe ambaye ni mtarajiwa yuko tayari anasubiria mimi tu. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba ni kwamba baba, ninaomba sana ndani ya siku chache hizi angalau hata barua ifike kule. Unajua kupata binti mzuri, mwenye tabia nzuri, mwenye muonekano mzuri, baba, kwa dunia leo ni ya kugombania.
Wow. Yaani sipati picha.
Ah, I see.
Na mimi naenda kuitwa mama mkwe.
Ya mama, kwa sababu nafikiri kama unavyoona ukiamka asubuhi kwa mwenyewe, mara umepitia vyombo, mara umepita huku.
Ndio. Naam.
Hapana bwana. Kidogo na angalau upate mjukuu wa kuja kumwaga kahawa ya babu hapa.
Ah, kijana wangu unanifurahisha sana.
Hakika Mungu ni mwema.
Naam.
Mungu ni mwema.
Mwanangu Bile, mimi kwa hilo la barua mimi nadhani siwezi kufanya mzunguko wote.
Naam.
Ndani ya siku mbili hii mimi lazima likamilike.
Ndio.
Hiki ni kitu tulikuwa tunakiomba mimi na mama yako, lakini hatimaye leo Mungu amejibu, umeelekea. Sijui nimpe nini Mungu. Mabile.
Wastani mimi sielewi wala naona kama muujiza. Siamini, naona kama picha kwa sababu umri ulikuwa unaenda huko. Ulikuwa unabaki na viulizo mezani. Kulikoni hili?
Hapana jamani.
Sasa ukija kufungua hapa nashindwa hata nisemeje asante.
Na kwa kweli huwezi kuamini, tunasikia amani sana ndani ya roho zetu.
Kwa kweli imenifurahisha sana wazazi wangu.
Kabisa kabisa.
Ama kweli Mungu atie wepesi inshallah.
Sasa kitu kimoja, mimi niende kazini kwanza.
Ndio.
Kuna lingine?
Sina nyongeza zaidi ya asante.
Kama hamna niacheni ni kazi.
Amina.
Hakika Mungu ni mwema.
Na leo nitafanya kazi.
Kijana, Mungu akutangulie.
Baba, amen.
Mungu akutangulie.
Nikutakie kazi njema.
Haya mama.
Kabisa kabisa. Ndiye. Nakwambiaga siku zote Mungu huwa haonekani, lakini matendo yake utayaona. Wewe ungeamini kwamba vile eh?
Mimi sielewi anachokiongea ni sahihi au anacheza mchezo.
Ndiyo, habari za shughuli. Niliona leo niwaite vijana wangu kulingana na shughuli ambayo tunayo hapa nyumbani kwangu. Nadhani huu ndio wakati mwafaka sasa ili tufanye maandalizi leka posa. Nikaona si vizuri nisiwaite watu wengine, nyie ndio mko karibu na kijana wangu.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa. Na tunashukuru sana kwa kutuona kwamba sisi ni watu ambao tunafaa kwenda kushiriki hilo swala. Lakini kwa upande wangu mimi siku hiyo nitakuwa kidogo nina ubizi wa kazi. Kutokana na kazi zangu hizi mimi nitakuwa busy, kwa hiyo sitoweza kushiriki, lakini nimeshaongea na bwana ndugu yangu hapa bwana Bile, yeye anafahamu.
Sawa.
Sawa. Kwa nikaona ni vizuri kwamba umeamua kuniita niitike wito nije nikwambie. Maana baadaye ungekuja kuona kwamba labda mimi nakudharau.
Ni kweli kabisa.
Na mimi sikupenda hiyo kitu kama hicho. Lakini mimi niliona kwamba nije nikwambie kwamba mimi sitoweza kwenda.
Sawa. Sasa huyu bwana kaenda na nani?
Mimi nafikiri Shabani.
Shabani.
Shabani itakuwa ni vizuri sana akienda nao.
Kwa hiyo itabidi niende na Shabani. Okay. Basi haina shida.
Sawa. Basi nashukuru, tusipoteze muda tunadhani.
Haina shida.
Haya. Sawa.
Wazee wangu,
Ndio.
samahani kwanza, napenda kutanguliza samahani kwa kuchelewa, kwa sababu tulitakiwa tufike mapema hapa, ila kulingana na usafiri ndio umetuchelewesha, ila sio mbaya sana, sio mbaya.
Ni kweli.
Ujio wetu
Ndio.
hapa tumeleta barua hii. Ni barua ya posa.
Kwanza umesameheka pamoja na hiyo.
Ndio, ndio. Hii ni barua ya posa ya binti yenu.
Ndio. Sahihi.
Binti yenu Zena binti Seif.
Sahihi.
Kuna kijana wetu anataka azaliwe katika ukoo wenu. Hivyo ningeomba mumpokee. Lakini hivyo hivyo tumeambatanisha na fimbo ya baba na kilemba cha baba, kadhalika na koti la baba.
Hata wewe watakuletea sura.
Hatujamsahau na mama.
Sawa.
Tumeleta pia na nguo ya mama hii hapa.
Sawa kabisa. Kuliko.
Mama hii.
Asante Mungu.
Tusamehe kidogo kwa sababu tumesahau kanzu na kikoi cha baba.
Mimi na uhakika kwa sababu vitu vingi hivi ndio viko wazi. Hivi vitakuja tu.
Ndio vitakuja.
Nadhani hakuna shaka. Sawa.
Asanteni wanangu, karibuni sana, karibuni sana. Jisikieni mpo nyumbani, hapa ndio kwao na mwanangu Zena. Na mimi ndio mamake Zena. Sasa Zena amefuata uzuri wa mama yake.
Anafanana na baba yake.
Karibuni sana wanangu. Ngoja mimi niende jikoni mara moja nikaangalie chochote.
Haya waandalie, ila bahasha imebaki.
Si unapenda hela sana wewe.
Haina shaka.
Mzee wangu mimi naitwa Shabani. Vipi habari za hapa nyumbani?
Hapa nyumbani ni safi tu.
Ndio, mnaendeleaje lakini?
Hatujambo. Hatujambo kabisa.
Ni kwema? Vipi hali?
Kwa kweli kwa hali zetu hapa hatujambo.
Ndio. Kwema lakini.
Hatujambo kabisa. Kwema kabisa.
Zena, kipenzi changu, mimi ninachoomba ukubali kuolewa.
Hii bahati kwako ni muhimu sana. Kubali basi.
Kweli ni bahati ndio, lakini kumbuka mimi na ahadi na mtu shoga yangu. Si unajua lakini
sijawahi amini ahadi. Olewa rafiki yangu, hii ni bahati yako. Unajua kama bahati hairudi mara mbili?
Najua. Mfano unasema labda nakubali leo, si ndio? Alafu kesho anakuja, tunafanyaje? Yaani mfano sasa, yaani la kwangu ndio lile la kwako, wewe unafanya.
Sijawahi amini ahadi. Olewa rafiki yangu, kijua ndio hiki rafiki yangu. Usipouanika utautwanga mbichi.
Umeanza na methali zako.
Wazee wangu.
Ndio.
Nimeongozana na mgeni hapa, na huyu ndiye mlengwa wa ile barua niliyoileta hapa. Huyu ndio bwana Bile. Ndio bwana Bile, nimeona si vema kuendelea kuwa huko tu kwenye hawakujui, nikasema hapana, hebu jitahidi kadri ya uwezo wako, panga siku twende. Sasa nikaona hapana, siku ya leo ni vema bora twende. Nimemleta ili mje mtambue na nyinyi.
Karibu sana.
Asante.
Tena nafurahi sana kukuona. Na nimeridhia kwamba uzaliwe hapa kama alivyozaliwa binti yetu. Kama kweli nimefurahi.
Karibu sana baba.
Asante.
Karibu, karibu. Uzaliwe kama nilivyomzaa mwanangu Zena.
Nashukuru sana. Haki ya Mungu. Aisee, mimi nashukuru sana wazazi wangu.
Ndio.
Jamani, niseme asanteni sana. Na pia niseme nina bahati. Kwa sababu kumpata binti kama Zena kwa kizazi chenyewe cha leo hichi kwa kweli ni kubahatisha.
Ni kweli na umebahatika.
Na pia niwape hongera kwa sababu jinsi ambavyo ninavyomuona Zena kwa kweli iko tofauti sana.
Ni kweli.
Na pia niseme tu kwamba nisiwe msemaji sana kwa sababu ninajua namna ambavyo nitakavyoweza kumtunza Zena, kumfanya awe mwenye furaha na pia vile vile ajivunie kuwa na mume kama mimi. Kwa hiyo niseme katika hilo ni moja ya jukumu langu.
Sawa.
Lakini pia wazazi mnisamee, nimekuja na vitu vichache kidogo viko kwenye gari. Nimekuja na mfuko wa kilo 25 sukari. Nimekuja na mchele kama kilo 50.
Umesahau kitu bwana. Amekuja pia na mifuko miwili, kuna box mbili za tambi.
Eti wewe unaonaje?
Asante sana.
Asante sana.
Bizena. Bizena. Bwana kidogo mwenzako ndio huyu bwana. Si unajua tena.
Anaona aibu tena.
Unataka kututia aibu. Hatukukulea kwa tabia hiyo wala huruka hiyo.
Bazena.
Ndio.
Mwanao huyu anataka kututia aibu. Zena, mwanao, unataka univue nguo? Kolie.
Abe mama.
Urafiki mlionao huo ndio vikundi vyenu mlivyo navyo hivyo.
Kolie.
Huu ndio.
Hapana mama, nimeshazungumza naye.
Baba, mimi ni mtu mzima sasa. Naombeni mnipe uhuru, nichague kile kitu nachokitaka kwenye moyo wangu baba.
Uhuru upi unaotaka wewe? Au unataka umalaya?
Nasema hivi, utake usitake utaolewa, nimesema.
Twende basi.
Niambie habari za siku.
Nzuri za kwako.
Sasa. Mimi namshukuru Mungu.
Ni
Ni kweli. Ni kweli. Alafu unajua umependeza sana.
Sijakusikia lakini.
Kawaida bwana. Niambie. Rafiki yako yuko wapi sasa?
Yuko mkoa.
Unamaanisha kwamba
Yuko Dar es Salaam.
Ha? Ina maana hapa hayupo. Na mbona simu yake haipatikani?
Kuhusu simu, hana simu kwa sasa.
Sasa anakosaje simu?
Kwa kuwa tayari yuko mbali na mimi. Na muda miezi 6 toka ameondoka hapa. Sina mawasiliano naye aina yoyote ile.
Sasa wewe nimechanganyikiwa.
Pole.
Yaani siko sawa kabisa. Acha mimi niondoke. Nitakucheki baadaye.
Haya, poa.
Shem, karibu sana. Ni mazingira mazuri ambayo najua yani kiukweli kwamba umefurahi. Nimeona tukae hapa tulifresh na naamua nikaa nimeamua kukuita hapa. Lakini Shem, kuna jambo ambalo mimi lilifanya mimi nikuite hapa. Unajua siku wakati nimekuona na Shem Zena kule, kiukweli moyo wangu ulitokea kukupenda sana. Nikaona si mbaya kama siku itokee nikuite tukae wawili niweze nikuambia hili jambo. Na ni jambo zuri kwamba kiukweli mimi moyo wangu unakupenda. Na nikaona ili nikwambie ili kwamba mimi na wewe tutengeneze familia. Tukazungumza kuhusu hili swala. Na ni swala zuri kwa sababu mimi hata mama yangu ananiambia kila siku kwamba vipi mwanangu kujenga familia, lakini nashukuru Mungu kwa sasa nimekuona wewe na nikaona ndoto zangu zote zitafika kwako.
Yaani kiuhalisia ni kitu ambacho hakiwezi kuwezekana.
Ila samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Na imani wanawake ni wengi. Mimi si mtu sahihi kwako.
Hilo nalitambua na ninajua kwamba wapo wanawake wengi sana. Lakini kiukweli siwezi nikasema kwamba kila mwanamke ni sahihi kwangu. Nimekuona wewe ndio sahihi kwangu na ndio maana nikaamua kwamba hili ni swala zuri na ni jambo jema ambalo mimi nakufikishia. Na ni kila mwanamke, ndoto kila mwanamke kwamba anatamani kufanikisha hili. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala zuri ya mimi na wewe kuweza kutengeneza familia.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, in short haiwezekani.
Nipo sawa mama.
Zena, unajua mwanangu naenda kuolewa tena katika familia matajiri. Mimi mwenyewe mama yako nilikuwa nawapenda. Hebu ukiona uzuri kama mama yako. Mimi mwenyewe babako alinioa tu kwa bahati mbaya.
Akikusikia.
We, mkali huyo, zile ndevu utaziona mwenyewe. Sasa sikiza nikwambie mwanangu. Ndoa ina mitihani mwanangu. Ndoa ina mitihani mingi. Na katika mitihani ni kuvumilia. Kuna mambo haya mawili mwanangu. Uvumilivu na subira katika ndoa mwanangu.
Unaona mimi na babako mpaka tumefikia umri huu, tumezeeshana, babako ndio ndevu zile zilishakuwa kama kambale. Tumevumiliana mwanangu, lakini katika misukosuko mwanangu natakiwa wewe ndio uwe na hekima. Heshima, na heshima ni kitu kidogo lakini kina thamani kubwa mwanangu. Thamani iwe mbele. Mimi utaona babako ukali kile nakwambia nikimwambia naomba tu nisamee basi ndiye ndevu zote zinalala. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, unatakiwa uwe katika nani? Uwe kwa sababu unapenda utani na mumeo, unacheka mwanangu, mimi mwenyewe furaha. Ni kwa sababu mwanangu uzuri wote ule ubebe mimba. Ah, ningefanya hivyo mwanangu, sio mimi nakupendaga sana mwanangu.
Mama, mimi nakuahidi nitafuata hekima zako, busara zako na upendo wako pia mama.
Okay mwanangu.
Sitokuangusha mama.
Asante mwanangu.
Kuwa na amani.
Ah, mimi nimefurahi mwanangu.
Asante.
Mimi nakupendaga mwanangu. Mimi mwenyewe hapa nakwambia nilikuwa nikasirika pale najua tu kama utakata. Na furaha hapa mimi soko niishia na kumwarifu mama Siza, niishia na kumwarifu sijui mama Suma, sijui mama Uli, sijui nani nakwambia mimi nakwambia kaka nakwambia sijui tena wale ndio majirani zangu. Mama mke wanamjua. Sijui nakwambia mama Zena unamjua ndio unajua nini. Sio mwanangu naona nianza hata kupiga. Siku hizo utachoa.
Tapendeza.
Utapendezaje mwanangu?
Haya mama, mimi nimekusikia lakini naomba nikapumzike. Si unajua umeniamsha nilikuwa nimelala.
Mama. Nikilala uende kuniota mimi mama.
Sikuoti wewe.
Wote nani?
Babangu. Bye mama.
Kwa upande wetu sisi kikweli sherehe hii tumeipanga iwe ya hadhi sana kwa mkoani. Na pia kwa jinsi ambavyo mzee anavyosema, yaani anatamani kabisa sherehe hata kama ingekuwa kuna nafasi nzuri sana ya kupewa ruksa, hata ndoa ingefungiwa ndani ya maji, tukawa kwenye kimeji tu tuna enjoy. Na pia vile vile kwa upande wangu mimi, yaani natamani hata siku tatu nne watu wasilale ndani. Tuangushe mbuzi pale kama 100 hivi. Tukishusha pale ng'ombe kama 5 6. Yaani kikweli sherehe yangu mimi na wewe iwe ya hadithi hapa mkoani. Zena, kikweli nakupenda sana. Tena zaidi ya sana. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Lakini mama, nyie huko mmejipangaje? Jipangaje?
Kwa upande wetu sisi nadhani ni kama tulivyoongea juzi usiku, ni itakuwa ni ndoa tu. Mambo mengine tunategemea nyinyi ndio mtafanya kila kitu. Si ndio hivyo eh?
Nashukuru sana. Kweli? Nampenda sana rafiki yangu. Tena nampenda kweli kweli. Na kumtazama Zena, mapigo yangu ya moyo yanaongeza spidi. Nampenda sana mwanamke. Tena zaidi sana. Na pia ndio maana napenda ukaribu wako na yeye, ili wewe uwe kama mwalimu kwake. Kikweli huyu akienda tofauti, wa kwanza kulaumu ni wewe. Nampenda sana.
Sina la ziada zaidi ya kuwatakia kila la heri katika ndoa yenu.
Barcelona wanafanya vibaya sana sasa. Mzee, nilikuwa naangalia msimamo wa ligi kuu huko Spain. Sasa hivi Barcelona wanafanya vibaya sana huko.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Karibu.
Karibuni. Karibu.
Marhaba mwanangu, karibu. Mwanangu karibuni. Marhaba, karibuni sana.
Okay.
Marhaba, karibuni. Marhaba.
Karibu sana. Sasa sijui mnatumia kinywaji gani? Chochote. Sawa. Nyonge. Tafadhali wakarimu wageni baba.
Amani, muwe na amani hapa ni nyumbani.
Leo tuna ugeni kidogo na ni ugeni muhimu sana. Naomba tufanye utambulisho, lakini nashindwa. Unajua mzana sijui nianzie huku au nianzie huku. Hapana, acha nianzie huku. Sawa. Yule pale mbele yetu ni baba yangu mzazi, na huyu ni mama yangu mzazi kabisa, ndiye mama yake na Zena. Na yule pale ni mdogo wangu anaitwa Mnyonge. Kwa hiyo hii ndio familia yangu. Karibu sana. Na pia vile vile mkono wangu wa kushoto, huyu ni mtarajiwa wangu, kipenzi changu, mahabuba wangu. Huyu ndo kila kitu kwenye maisha yangu, kwa sababu ni sawa sana na mtu ambaye aliye hai akatembea wakati huku hana damu katika mwili. Ni pale ambapo mimi nitamkosa Zena.
Mama Lenga huyu.
Huyu anaitwa Zena, ndiyo mtarajiwa wangu, na pia hakuja peke yake, nikaona ni vizuri ambatane na rafiki yake ambaye wako pamoja sana kama ndugu sasa hivi, anaitwa Kulia.
Wanangu karibuni. Na amani wanangu, karibuni sana.
Asante baba.
Ndio, ndio.
Hongera sana kwa kutuchagulia binti mrembo.
Asante sana.
Nadhani atakuletea familia bora.
Asante sana.
Karibuni sana.
Nyo. Ha? Vipi mama?
Niko poa.
Una shemeji yako?
Sasa nashukuru umeniona. Ni mzuri.
Chongo.
Karibu sana shemeji.
Bado zamu yako.
Hivi unaamini kabisa kwamba mimi naweza kukubaliana na hili swala unalofanya? Hivi Zena, unajua mimi nakupenda kiasi gani wewe? Zena, naongea na wewe, unajua mimi nakupenda kiasi gani Zena? Zena, umenifanyia nini Zena? Zena, nimekukosea nini mimi Zena? Zena, ina maana kosa langu mimi ni kuondoka. Zena, kosa langu mimi ni kuondoka Zena. Zena, unaenda kuolewa na ndugu yangu. Ndugu yangu mimi ndio
Mnyonge, haikuwa makusudio yangu.
Zena. Hapana Zena.
Mnyonge, mimi bado nakupenda Mnyonge. Mnyonge, umeondoka, umekaa mwaka mmoja na miezi kadhaa Mnyonge. Unitafutie hata kwenye simu Mnyonge. Hivi unadhani mimi ningefanya nini Mnyonge?
Hapana Zena, ungenisubiri.
Kabisa Mnyonge, naomba
Zena, lakini mimi nilikwambia mpenzi wangu, mimi nakwenda lakini nitarudi. Sasa mimi nitafanya nini Zena? Ikiwa ndugu yangu ndo anakuoa, ina maana mimi huko nilikotoka Zena hakuna wanawake Zena. Kwa nini umeshindwa kunivumilia Zena?
Nilishindwa Mnyonge.
Zena.
Zena, unafanya nini hapa? Na kijana huyu mpumbavu. Kumbuka nimekwisha pokea mahari. Halafu leo unafanya upumbavu wa namna hii. Wewe. Unaniharibia kijana msichana huyu, mtoto wangu huyu. Wewe unajua nampenda kiasi gani na unajua unaniharibia kiasi gani. Nimemsomesha kwa gharama kubwa. Halafu wewe unaingia tu hivi hivi. Wewe. Twende. Pita twende.
Zena.
Koma, koma usirudi.
Kitendo ulichokifanya leo hakika kimekuwa kibaya sana. Kumbuka nimekutoa kule ulikuwa na mtu yule. Na pia nazidi kusisitiza ukumbuke kwamba tulikwisha chukua pesa mahari. Leo hii wewe leo hii unasubutu kweli kufanya upuzi wa namna ile? Unadhani sisi pesa tutaitoa wapi? Na pengine niseme mama yako labda anaweza kaniambia ni kwa nini wewe ulifanya vile. Labda mnaelewana. Wewe
Tena mwanangu, hivi unaweza ukafanya upumbavu kama huo aliouona kwa babako wakati huu umekwisha tolewa mahari? Zena mwanangu, nimekubeba mimba miezi 9 nikakuzaa. Leo unataka uniaibishe. Nitapita wapi? Nitasema nini mbele ya watu? Sasa ninakwambia kama ni mkuzaa tumboni kwangu, nitakutoa nitakuweka moyoni. Ukipenda usipende.
Mama, baba, mimi na imani nyie mlipendana wenyewe. Hakuna la lazimisha nyie kuolewa. Naombeni mniheshimu moyo wangu. Heshimuni mawazo yangu baba, mama. Heshimuni hisia zangu. Sihitaji mawazo ya mtu yoyote kwanza sasa hivi. Sihitaji na sitaki.
Hebu mwangalie mwanao anafanya nini hivi? Umeona kitendo alichotenda mwanao? Sio dharau hiyo. Na hayo yote ni wewe ndio unayosababisha. Inawezekana wewe ukawa unamfundisha mwanao.
Hapana Bazena. Mimi siwezi kujua analoweza kulifanya mtoto. Yaani nikalifurahia nisifurahie nilikuwepo hapa. Mume wangu. Hayo sio mambo tena kugombana. Hayo mambo tuende tukalale, naomba tutaongea baadaye. Mambo ya kuongea.
Mimi nimekuja kukuaga mpenzi wangu. Nimepata scholarship. Inatakiwa nende nikasomee nje. Nakupenda sana. Naomba unilindie penzi langu Zena. Napenda sana. Napenda sana. Najua nakuacha kwenye wakati mgumu sana mpenzi wangu. Ila haina jinsi. Napenda sana Zena wangu.
Naomba nirudie tena, mume wangu, nakupenda. Mimi najua unaenda kutafuta maisha. Na maisha yakiwa mazuri nitafurahi mimi na wewe. Nenda ukasome, lakini kaa ukijua umemwacha mwanamke ambaye anakupenda pia. Nakupenda na nitaendelea kukupenda, sitaweza kukusaliti.
Kikweli kwa sasa hivi ratiba zangu zinanibana sana kulingana na mambo yangu ya sherehe, alafu pia na jinsi ambavyo ninavyotaka sherehe yangu mimi na jinsi nilivyozungumza na mzee, tunahitaji sherehe yangu iwe kubwa sana. Sasa inanichukulia sana muda mwingi sana kwenda huku kurudi huku kwenda huku kurudi. Alafu na muda uliobakia, yani kwangu mimi umekuwa ni kama ni muda mchache sana kulingana na mipango ambayo tunaipanga kila siku. Kwa hiyo ninachokiomba Mnyonge, kwa sababu sasa hivi umerudi kwa likizo, hauna majukumu mengi, tafadhali sana unapopata muda wa ziada, hebu naomba utembelee sana mazingira ya ofisi. Unajua mimi ninachogopa mimi ni sherehe yangu ikiumbisha maisha yangu mengine. Hata kwa mzee pia nafikiri hataweza kunikubali wala kuniongea, na wala hataweza kunisifia kama kijana wake wa kwanza. Ninachokiomba mdogo wangu, majukumu yangu mengine kuanzia leo, naomba uwe kidogo unatembelea ofisini na ili unisaidie majukumu. Unajua unaweza ukachukulia ndoa kimzaamzaa, lakini yatapokufikia ndio utakuja kujua kwamba hakunaga sherehe ndogo. Si umenielewa vizuri? Lakini Mnyonge,
Tuendelee. Unasema kwamba
matatizo gani? Matatizo gani? Tatizo. Hauko sawa, kuna nini? Uko vizuri. Uko vizuri? Hapana, hauko vizuri. Mimi nakujua wewe. Wewe ni mdogo wangu. Jua tokea umefika nyumbani, furaha yako niliona kwa siku hizo siku mbili tu. Baada ya hapo mdogo wangu umebadilika. Hueleweki mbele, hueleweki nyuma. Hata mzee hilo ndani ameshanibaini kwamba wewe hauko sawa. Tatizo ni nini? Mimi ndo kaka yako. Ukinificha mimi, nani mwingine ambaye atakuja kumwambia mambo yako? Kama tusipoelezana ukweli ndugu yangu, tutakuwa wawili sasa. Utapata shida. Mimi niko vizuri.
Kaka, mimi kumbe niko vizuri. Sawa.
Nalazimisha nikuamini, sio?
Naona kama
Korea.
Yes.
Umenipigia simu niko kazini. Alafu nimekuja haraka haraka nikijua kwamba una jambo la kuniambia. Toka nimefika hapa naona karibia dakika zinakatika tu. Sielewi ndugu yangu. Hebu niambie kuna nini?
Ni kweli nimepiga simu. Kuna kitu nataka kuzungumza na wewe.
Hebu niambie. Kuna kitu gani?
Zena.
Ya, Zena amefanyaje sasa? Kuna tatizo?
Mnyonge. Mnyonge mwanangu.
Mama,
Kulikoni? Kuna yapi yanayokusibu? Maana sikuelewi.
Mama, unajua na mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo na mambo yangu mengi tu ambayo kiufupi yananikabili. Kwa hiyo huwa natumia muda mwingi tu kukaa peke yangu na discuss na mambo yangu nijue hatima yangu itakuwa nini. Kwa Usiwe na hofu kabisa. Sawa? Yeah.
Kwa mtoto niliyemzoea mimi, nimekuzaa mimi mimba miezi 9 hivi.
Basi mwanangu. Unaelewa vizuri. Trust. Niko okay.
Nakataa mwanangu.
Mama, trust.
Umebadilika kiasi cha kupitiliza. Naomba uwe muwazi. Siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Usizani ni methali, hizi sio methali. Ninaomba nikupe muda tafakari, alafu utanitafuta, utakaa na mimi niambie aliyokusema.
Inanisikitisha sana baba.
Ndio bila mwanangu.
Unajua sherehe yangu imekaribia.
Kweli kabisa.
Na maandalizi mazima ya sherehe kama si wewe nategemea mimi. Na jinsi ambavyo tumevyopanga sherehe yangu iwe, mzee wangu, tunapenda sherehe iwe kubwa na ya kihistoria.
Sawa.
Hili linachukua sana muda mzee. Najihisi mpaka nakosa muda wa kukaa ofisini na kuratibu mazima ya kiofisi. Sasa nilitamani sana Mnyonge anisaidie angalau hata kwa muda mchache tu, aweze kunishikia nafasi yangu mimi ofisini pale. Nitakapokuwa nimemaliza sherehe yangu, itapokuwa imepita, tena majukumu yangu. Lakini ninapomuona Mnyonge na kujaribu kuzungumza naye, hana ushirikiano na mimi kabisa katika hili. Alafu kabadilika. Yaani kana kwamba mpaka nafika tu mimi sana kuuliza maswali. Tatizo ni nini?
Ni kweli mwanangu Bile, kweli namuona mdogo wako sasa hivi. Yumkini kuna mambo yanamsibu. Hebu tumwache, sawa? Mimi nitaongea naye. Unaona? Lakini kuhusu sherehe mwanangu, hakuna kinachoshinda pesa. Pesa tunayo na haitoshi, kamati yetu ni nzuri. Mimi ile kamati naiamini sana. Sasa unadhani hakuna kitakachoharibika mwanangu? Utakiwa uwe na amani tu. Sawa mwanangu? Kwa hiyo mimi nadhani niache niende tu kwenye kikao. Hilo toa wasiwasi kabisa, halina shida.
Sawa, mimi sina shida.
Hamna shida.
Lakini ninaomba ukipata nafasi zungumza na Mnyonge.
Mimi nitaongea naye wala nadhani atalielewa.
Sawa.
Sawa? Okay, mimi nawe kwenye kikao.
Haya mzee wangu.
Ndugu zangu, mpaka sasa hivi pesa ambayo tumekusanya kwa ajili ya shughuli ya Bwana Bile imefika shilingi milioni 5.
Tano.
Ya watu, tunashukuru Mungu kwamba watu wamejitoa, watu wamejitoa.
Watu wameitikia.
Kwa hiyo nilikuja tu hapa baada ya kuitisha hichi kikao kwamba nije niwape mrejesho, na kuna maoni ya watu baadhi hawa wanaochangia wameelezea kwamba ingekuwa ni vyema kama sherehe tungeipeleka kule hifadhini Gombe.
Gombe?
Wengi wanapendelea ifanyikiwe kule.
Baba na ndugu zangu, yaani kwa mimi nahisi kama mnachelewa hivi, kwa sababu yaani kama ingekuwa ni maamuzi yangu mimi, ningependa harusi yangu mimi kafungiwa angani angani, nikae na bibi harusi wangu tuko juu juu tu. Kwa sababu mkisema sijui hifadhini, mkisema sijui kumbini, wapi, sawa tu, mimi sina shaka lolote.
Au mzee unasemaje?
Hapana, mimi naiachia kamati. Wewe mnyonge. Yaani na maana wewe haya hayakuhusu. Na unapita tu.
Mzee, mimi nasema na wewe kidogo, tutaonana baadaye.
Panga mimi niko radhi hata niongeze nusu ya mali yangu mimi nibaki maskini, lakini simkose Zena. Kwa kweli ninaomba sana msinichoke jamani, msije mkanitupa hivi hivi.
Na sisi tupo kwa sababu ya kuweza kufanikisha furaha yako. Hakuna tatizo.
Mnyonge, Nilishakuuliza maswali mengi, sijaweza kupata majibu. Sikutegemea kama unaweza kubadilika kiasi hiki. Wewe umekuwa ni mtu wa design gani? Hii nyumba hapa ni kwa jirani yako au ni nyumbani kwenu? Umekuwa mtu wa design gani ambaye huelewi hata ushirikiano na ndugu yako? Sikutegemea kama unaweza kuwa na roho mbaya kiasi chote. Au siku hizi huko uliko ulikuwa unajishirikisha na makundi ya bangi, si ndio? Sikutegemea kama unaweza kubadilika kiasi chote hiki. Kweli? Hujisikia hata aibu? Sherehe ya kaka yako unakuwa ni wa makundi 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 makundi. Mwisho utatuwekea hata sumu kwenye vyakula. Ndio ukweli naokupa hata ukiniangalia. Utaniangalia sana ukiweza uhame, kwa sababu huna faida. Huna faida yoyote, kwa sababu kama umeshindwa kushirikiana na kaka yako sherehe yake hivi au wapi?
Ndugu yangu, ina maana hayo unayonieleza ni kweli?
Huo ndio ukweli.
Unajua, sasa unataka mimi nikusaidieje hapa?
Mimi mpaka kukuita hapa naamini kabisa kwamba kwenye hili hakuna wa kunisaidia tofauti na wewe.
Unajua wewe na Bile ni ndugu. Tena sio ndugu wa mbali, nyinyi ni ndugu wa damu. Sasa rafiki yangu, una kifua?
Mimi labda nikwambie kitu. Yaani kwa hapa nilipofikia, hapa nilipo, niko tayari kufanya chochote kile kuhusu hili swala. Chochote utakachoniambia mimi niko tayari.
Sawa. Hilo zoezi niachie. Mimi nitajua nini cha kufanya. Nipe siku ya leo, kesho, kesho kutwa, najua nitakuwa nimeshakuwa na wazo gani la kukusaidia wewe.
Nipe kitu. Endapo utanisaidia kwa hili, sijui nitakupa zawadi gani ambayo itakafanana na msaada utakaonipa mimi.
Ndugu yangu. Na wewe tena. Wewe naomba uniachie siku ya leo, kesho, kesho kutwa. Nitakuwa nimeamka jambo gani tena la kuja na kukwambia. Umeona? Sikia nakusaidia. Ila mimi na wewe tena ndugu yangu, wewe ni jamaa yangu, tumetoka mbali. Umesahau kama wewe ndio uliosababisha mpaka mimi nikapata nafasi kwenye kampuni ya baba yako bwana. Mimi nilikuwa silijui. Nilikuwa silijui kabisa. Ila Mnyonge amenieleza kila kitu. Unajua, ngoja nikwambie. Mnyonge na Bile ni mtu na ndugu yake. Lakini Bile sio ndugu yangu mimi. Sio rafiki yangu kabisa. Rafiki yangu ni Mnyonge. Na Bile ni mtu tunafanya naye kazi ofisi moja. Na mimi nitangulizwa mbele kama chambo. Sikujua. Ila kwa kumsaidia sasa, kwa kumsaidia nani? Kumsaidia nani? Kumsaidia Mnyonge. Itabidi ufanye hivi.
Hivi shemeji, unaona hilo swala linawezekana? Mimi kwangu yaani linanipelekea kuwa gumu. Nachukulia hilo swala ni gumu sana. Yaani sijui kama nitaweza, sijui.
Shemeji, hilo ni nyepesi. Tena mimi ndio nitakuwa nimebeba dhima yenu yote. Mimi kila kitu kitabaki kwangu. Wewe ni kutekeleza tu.
Sawa. Nimekubali shemeji yako. Umenishawishi bwana.
Kweli? Kwa roho nyepesi na wewe.
Na utanilinda kwa hili mwenyewe.
Mimi ndio niamini.
Hakikisha mtu yote asijue.
Hawezi kujua.
Umeelewa? Hakikisha.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Kweli. Safi.
Nimekuelewa.
Safi.
Basi bye eti.
Safi. Usiri. Halo.
Halo.
Wai sasa jitahidi.
Basi nishakuwa tayari mimi.
Pale pale nilipokuambia.
Twende.
Hii swala tutalimaliza kweli?
Itaisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Naona kama nimechanganyia rangi.
Hapana. Yote ni
Bile. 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 Mbona sikuelewi?
We Bile. Bile. Si unaitwa, una shida kufafanua ni nini?
Bile ndugu yangu, natanguliza samahani kwanza kwa hili. Naomba nikufahamishe jambo usilolijua kuhusu swala la maandalizi ya ndoa yako. Usilolijua ni kwamba mimi na Zena tulikuwa wapenzi kabla ya safari yangu. Tuliahidiana kuoana baada ya mimi kurudi nchini. Ukweli sikuamini siku ya kwanza kumwona Zena nyumbani kwetu ukimtambulisha mbele ya macho yangu kuwa ndiye mchumba wako. Nilishindwa kuvumilia na nikachanganyikiwa, na ndiyo maana nilikuwa sieleweki hapa nyumbani. Hii ni baada ya kuujua ukweli kati yako na Zena. Hivyo naomba kukujulisha tu kuwa nimeamua kuondoka na Zena kwenda sehemu isiyofahamika na kuomba unisamehe wewe na familia zote mbili. Kwa ujumla, naomba msitutafute kabisa. Pole na samahani kwa maumivu utakayoyapata.
Wako katika upendo, Mnyonge Mpeni.
Ndugu yangu, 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 ndugu yangu. Ndugu yangu, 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 ndugu yangu. Ndugu yangu, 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 ndugu yangu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika sehemu ya kurasa ya kwanza baada ya dibaji, utangulizi na yaliyomo ndani ya kitabu cha masimulizi ya maisha ya familia ya Mzee Mpeni. Mpaka sasa nimeyazoea maisha haya, nimekuwa kama mkimbizi. Mimi na mwenzangu tumeyakubali maisha ya uhamishoni kwa ridhaa yetu. Hivyo ndivyo ilivyoanza historia ya hadithi ya masimulizi ya maisha ya familia ya Mzee Mpeni.
Karibu mume.
Vipi hali?
Safi za huko.
Kwa Mungu wangu ya Mungu wangu, kiuno hichi hapa.
Pole. Naona umechoka mwenyewe.
Shapoa.
Lakini mume wangu, na wewe unapumzika siku moja moja, wewe unapumzika. Utawahi kuzeeka, shauri yako.
Sasa mke wangu nitapumzika, tutaishije hapa mke wangu?
Kama leo ulitakiwa upumzike ukae na mkeo.
Lakini nimerudi mapema mke wangu, nitapumzika wala hata ina shida.
Haya basi nenda, nimekuandalia viazi, nakuja kutengea.
Ah basi.
Najua ndo unapenda mwenyewe.
Nakwambia. Ila na njaa.
Pole mme wangu, nakuja kutengea sasa hivi viazi.
Basi sawa, jitahidi niwahi.